Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kila mwenye mwana Ehe, nina mwana ndani yangu na hakika siku ya leo ninasimama kumshukuru Mungu na kumtukuza sana kwa sababu ya matendo makuu aliyotenda katika maisha yangu.
Akosi ushuhuda. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Nashindwa nianzie wapi lakini
Anzia hata katikati twende mbele.
Amen. Kwa kweli namtukuza Mungu kwa sababu ya kwanza, kwa sababu ya Cake City, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda nazidi kumuona Mungu.
Amina. Amen.
Ilikuwa ni mwaka jana, biashara ilikuwa ni nzuri sana, lakini na mimi nikawa nina stress sana. Yaani unajua unakuwa na stress kiasi kwamba unaona kama utachanganyikiwa sasa. Lakini mume wangu akanishauri akasema, biashara sasa usifanye vitu vyote mwenyewe, gawa majukumu ili watu wengine waweze kusaidia, uweze kupambana.
Ndio.
Na kweli tukafanya hivyo, na kweli nikawa ile stress ikawa imeniisha, nikawa nafanya kazi kwa raha na kwa amani na utulivu.
Ndio. Ndio.
Lakini siku zilivyozidi kwenda nikawa naona wale ambao nilikuwa nawaamini wanaanza sasa kuniangusha.
Ndio.
Nikawa napata changamoto kweli. Sasa kila ninavyoelekeza wanakuwa hawaelewi, hawafanyi kile ninachosema. Kwa ile biashara ikaanza kurudi nyuma. Yaani ikawa ni hasara.
Ndio.
Mwezi wa kwanza tumepata hasara mbaya sana. Mwezi wa pili mwaka huu tukapata hasara mbaya sana. Nikamrudia mume wangu nikamwambia sasa inakuwaje hapa, tunafanyaje? Mbona hii biashara inakuwa hivi? Akaniambia haina haja sasa kama unaona biashara inaleta hasara, labda tufunge hiyo biashara tuangalie biashara nyingine ambayo hautakuwa na stress lakini pia itaweza kukuingizia zaidi.
Utapata faida.
Nakumbuka kuna hapo katikati kukawa na kipindi cha mafunzo ya mambo ya kuweka akiba, mambo ya uchumi hapa kanisani.
Ndio.
Na jukumu hilo nikapewa mimi nifundishe kuhusu uchumi. Nikasema Mungu wangu, sasa mimi biashara yangu inapata hasara alafu nikafundishe uchumi, hapa inakuwaje?
Umepata hasara alafu wewe ndio unafundisha uchumi.
Lakini
Mwambie jirani yako wewe ufanikiwe alafu unanifundisha kufanikiwa. Mwambie hiyo inakuwaje?
nikamwomba Mungu na Mungu kweli akanipa somo zuri kuhusu mambo ya kiuchumi na hatua ambazo mtu unaweza ukachukua na kweli ukafanikiwa.
Ndio.
Sasa wakati nafundisha nikasema hivi, kwa nini nafundisha watu wafanikiwe alafu ya kwangu inaanza kuharibika, inakuwaje? Lakini sio kwamba imeanza kwa uharibifu. Huu uharibifu umetokea hapa katikati.
Ndio.
Nikatulia nikaangalia hivi kuna shida gani? Nikaanza kufuatilia yale masomo niliyofundisha mwenyewe. Nikaanza kuyafanyia kazi. Nikamuomba Mungu. Na ukiangalia yale masomo, kitu cha kwanza ilikuwa inahimiza kumweka Mungu kwanza. Alafu hayo mengine yatakuja.
Yafuate. Pe Yesu makofi kwa hiyo point. Geukie jirani yako mwambie Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Mengine yote unazidishiwa tu.
Mengine yote unazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku hiyo kabla ya kurudi sasa kwenye biashara na kuanza kufanya marekebisho kwenye vitu ambavyo vilikuwa haviendi sawa, nikamwambia Mungu kuanzia leo, yani utakuwa wa kwanza kwenye kila kitu.
Ndio.
Nikamwambia Mungu, kipindi hicho praise ilikuwa inayumba, nikasema yani hata niwepo peke yangu.
Alafu nakumbuka na mimi nimepita kwenye mlango wako, mwenzangu kanidondoshea 50 nzima fungu la 10. Nikaenda nikasema, wow! Kwa nini hasara itokee wakati kuna hii? Hello. Ilikuwa mageuzi ya ajabu.
Amen. Sasa nikasema hata kama nitakuwa peke yangu nitaimba.
Ndio.
Hata kama ibadani nitakuwa peke yangu nitakuja.
Ndio.
Yaani nikasema Mungu, yani vyote vikwame lakini sio wewe.
Lakini sio wewe. Mpe Yesu makofi.
Amen.
Kora bashakarapo. Lakini sio Yesu. Yesu hatakwama milele, atakuinua tu kwa ajili yake. Nisaidie kusema amen. Hallelujah.
Baada ya hapo, baada ya kusema kwamba nitajitolea na nitasimama kwenye nafasi yangu, hapo ndo huduma na yenyewe nikaona kama inaanza kurudi nyuma.
Ndio. Ndio.
Watu hawaji, yani vitu kama haviendi. Nikasema Mungu, kwa nini inakuwa hivi? Watu wakaanza kuniuliza, watu mbona hawaji? Lakini nikamwambia unajua hii ni kazi ya Mungu, sio ya kwangu.
Ndio, sio ya kwako.
Lakini mimi nafanya nafasi yangu.
Fanya ya kwako.
Mimi sio mchungaji, mimi sio nani, lakini maadamu Mungu ameniweka kwenye nafasi ndogo nilionayo, nitaitumikia hiyo.
Ndio.
Wapendwa, Mungu amenibariki.
Pe Yesu makofi kwa baraka. Na wewe Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Akubariki mpaka machozi yawe ya furaha. Akubariki mpaka ulie machozi ya furaha. Sema napokea kwa sauti kubwa, sema napokea. Pe Yesu makofi ya shangwe.
Namuona Mungu kila siku, kila siku namuona Mungu.
Amen.
Siku ya jana tulikuwa na harusi 5 tofauti, yani mpaka nafikia mahali nasema siwezi tena. Yani kazi ni nyingi mpaka nasema Mabela utaweza kusimama tena. Yani nafanya kazi mpaka nasema Siwezi, niko ukumbini napewa tena kazi za leo. Nikamwambia siku za Jumapili ni za Mungu, na nilimwambia kabisa sifanyi tena kazi Jumapili.
Simamisha Jumapili. Ai, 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 ai. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Yani imekuwa ni baraka.
Na wewe ubarikiwe mpaka useme simamisha kidogo, nikamwabudu Mungu nirudi kwenye baraka zangu. Mpe Yesu makofi ya furaha kwa hiyo.
Amen.
Yani kiukweli, yani namuona Mungu tofauti na vile ambavyo nimewahi kumuona.
Tofauti.
Yani ile faida niliyokuwa naona kama ni faida, yani sasa hivi inakuwa mara mbili, inakuwa mara tatu bila kuwa na stress niliyokuwa nayo. Yani Mungu naona anafanya mambo, yani sijui nieleze vipi. Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Nikutie tu moyo kwamba ukimtegemea Mungu kuna faida. Yani sijui nieleze nini.
Mwambie jirani yako ukimtegemea Mungu kuna faida. Mwambie kwa sauti, mtegemee Mungu utapata faida.
Tegemea Mungu utapata faida.
Na nakumbuka kuna siku Nabii Makulata alikuwa na hudumu hapa kanisani.
Hallelujah.
Nilikuwa nimekaa tu hapo mbele, akaanza kutoa unabii, akaniambia kwamba nakuona unapata mtoto lakini utapitia changamoto sana. Wapenda, niliona changamoto hiyo, niliona na niliipitia, lakini kwa neema ya Mungu nimeweza, nimevuka kabisa.
Umevuka. Pe Yesu makofi. Woo! Na wewe uvuke changamoto kwa jina la Yesu. Kila changamoto itakayosimama mbele yako na wewe uvuke kwa jina la Yesu. Hebu piga kelele, sema navuka.
Navuka.
Sijasikia, sijasikia.
Navuka.
Sijasikia tena. Na utavuka katika jina la Yesu.
Navuka. Amen.
Niendelee kuwatia moyo wapendwa, mweke Mungu kwanza. Mungu anasema utafute ufalme wa Mungu kwanza, hayo mengine yote unazidishiwa.
Ndio. Ndio. Mengine unazidishiwa.
Tukiwa kwenye kipindi cha Jumatano na Ijumaa tulikuwa tunaulizwa maswali, na kijana mmoja alikuwa ni mgeni akaja akawa anasema hivi, kwa nini watu wa Mungu tunakuwa hatufanikiwi? Lakini moyoni mwangu nikasema kama kweli umeamua kumtumikia Mungu na ukafuata kanuni za kimungu, ukawa hauibi fungu la kumi, unatoa fungu la kumi, ukawa unafanya kazi kwa bidii, sio unaomba tu alafu unategemea muujiza. Hapana, Mungu wetu ni Mungu wa kanuni.
Ndio.
Ukimfuata njia yake sawa sawa na ukafanya kazi kwa bidii, hakika anakuonekania. Kwa hiyo niwatie moyo pia wenzangu, tuendelee kumsikiliza Mungu, tuendelee kumfanya Mungu wa kwanza, na yeye atatuzidishia katika yote.
Amen. Ndio.
Ametuambia kwamba tutapata mara 100 duniani, alafu mbinguni tutapata uzima wa milele.
Mara mia.
Sasa hiyo mara 100 ni lazima tuipate.
Amen. Lazima.
Hakika ukimwita Mungu anakuitikia. Amen.
Mwambie jirani yako lazima mara mia. Sema kwa sauti, lazima mara mia.
Lazima mara 100.
Lazima
Lazima mara
Na mimi
mara 100.
100.
napokea mara mia.
Na mimi napokea mara
Ninapokea
Pe
100.
mara 100.
Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Haleluya. Baba, asante kwa sababu ya mjakazi wako na matendo makuu uliyoyatenda. Baba, uzidishe njia yake, muinue viwango vingine, ukamfanye kuwa somo mbele yetu, na kila anainuka nyuma yake afanikiwe kadhalika. Baraka zikwendee, neema ikwendee, ushindi ukwendee, yote uliyoyaomba na ufanikiwe. Nenda ukapae kama tai, ukayaendee matamshi yako, ukayaendee maneno yako, ukayaendee mipango yako, ukayaendee malengo yako, na ukamilifu wako ukawe dhahiri mbele yako, na Mungu wako akakufanikishe katika jina la Yesu. Kanisa tuseme amen. Pe Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ai, wapendwa, sintaweza kusubiri tena wengine kwa sababu muda umeenda kabisa, na sitaki kubakiza chochote nilichoandaa kwa ajili yenu. Haleluya. Tuingie moja kwa moja kwenye somo letu kumalizia shukurani siku ya leo. Haleluya. Tulikuwa na maombi ya shukurani na tumefunga na kuomba, na saa hii ndio tunamaliza. Tukitoka hapa kila mtu anaenda kula ugali, lakini nimeona wateule wengi wakila. Jana nimeomba, hata nilivyokuja wakati nakunja magoti pale, nimeona wengi, wengine wamesahau, wengine wamewezwa. Na hii ni muhimu kwa ajili ya roho yako. Hii ni muhimu kwa ajili gani? Kwa ajili ya roho yako. Tunapotangaza ina maana Mungu ameona kitu. Kama nilivyowaambia, mwaka jana mwezi wa 12 ndio Bwana alitufunulia juu ya magonjwa kama corona, yani ya maambukizi ya namna hiyo. Saa hii ndio nakuja kusikia radio zinatangaza Ebola kwenye mipaka yetu. Na tunapotangaza kufunga, na tulivyoomba na ndivyo tumeomba kwenye maombi haya kuzuia majanga ya namna hiyo. Bwana alituonyesha vifo na watu kweli wamekufa kwa maelfu hapa Tanzania, kwa maelfu from nowhere. Lakini Mungu ametulindia tu watu na tumepata waliojeruhiwa. Mungu tu amewaokoa. Sasa Wasingekuwa wamefunga pamoja nasi, wasingekuwa wameomba pamoja nasi, ungekuta wangekuwa kaburini. Hebu simama AJ. Hebu nyoosha mkono wako. Unaona mkono unapinda? Yaani ile risasi imekosa kifua kwa sababu alikuwa amefunikwa hicho kifua na utukufu wa Mungu aliopata kwenye kufunga na kuomba mwisho wa mwaka. Sasa kule mbele tunakoenda, niliwaambia kuna hukumu imetumwa rasmi kutoka mbinguni. Na mguu mmoja ameweka, yule malaika ameweka ikulu ya Dar es Salaam na ingine akaweka ikulu ya Dodoma. Alafu ameshika upanga. Nikiangalia ule upanga ni kama mtu ameshika lapa anaua nzi. Lakini nilipoangalia kuisogelea, wakati namuuliza Bwana maana yake nini maono haya, kumbe nikajikuta sio lapa la kuua nzi, maana yuko anaangalia kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Mimi nafikiri ni mtu anatafuta kanzi au kamende ili auwe. Kuja kuangalia ni upanga. Tena ule upanga umekaa hivi kama mundu, na huku ni kali na huku ni kali. Sasa bila maombi mtu anachinjwa. Bila nini? Bila maombi. Hebu mgeukie jirani yako mwambie bila maombi. Mwambie si lele mama, si mchezo. Tunasema tufunge na kuomba alafu ufungi. Hujui huo mwili unaubeba ni jeneza tu, ni cover tu lililobeba roho yako. Utaepukaje risasi inayokuja kwako? Utaepukaje Ebola isiyoonekana? Na Mungu aliona kutoka mwanzo. Utaepukaje ikiingia Tanzania? Sisi ni jicho la Mungu duniani. Na Mungu haoni uongo, Mungu anaona kweli. Na wewe umeshuhudia. Mwezi wa 12 wakati tunasema tunafunga na kuomba mwisho wa mwaka, Mungu akasema watu watakufa. Tena alikuwepo yule kijana alikuwa ana rekodi. Juzi ndio nimekuja kuchukua ile clip. Alikuwa anatumia simu ya mama. Anaitwaje yule kijana wa Kimasai? Hebu sema kwa sauti.
Michael.
Alikuwa anasimama kurekodi kwa simu ya mama. Kwa hiyo mimi nikaja kuangalia nikasema, kumbe nilikuwa nasema mambo haya. Ilikuwa nimesahau hata nilivyotoa yale maelezo. Yule kijana nikamuita nikamwambia umerekodi haya? Akaniambia nimerekodi. Lakini saa hiyo tunatafuta kwenye simu, kumbe amesharusha kwenye mtandao. Kwa tukakaa hapa na yule kijana tunajadili juu ya yale aliyoyarekodi, maana nilitaka sana kuweka kumbukumbu. Nikamwambia naona yani hii barabara ya Cake City kutoka hapo paka lami, hii barabara wanahitaji hii barabara ya mabanda mengi ya Salasala. Nikamwambia naona watu 8 wamepigwa pale, wamekufa watu 8. Mwezi wa 12 mwaka jana, kabla hatujaanza kabisa chochote ya maombi yetu. Mwaka jana au mwaka juzi? Mwaka juzi. Kwa mwezi wa 12 mwaka juzi. Kabla hatujaanza uchaguzi, kabla hatujaanza chochote. Lakini kitu kilichoshangaza ulimwengu, watu walikufa, watu walichinjwa, watu walikufa. Sasa hako ka Ebola huko huko tulianza kukaona, na vita na ugumu wa maisha, mafuta kupanda, sijui na nini, vitu kama hivyo. Lakini sasa wana wa Mungu, nataka niwaambie sasa kitu kilichobaki mpaka hii miezi 6 hapa katikati, hii miezi 6, Mungu akulinde kwa jina la Yesu. Hebu weka mkono wako hivi katika kifua chako. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, roho yangu, roho yangu naiweka mikononi mwako, niokoe na yule adui, maana umewafundisha sala wanafunzi wako na mtumishi wako Mathayo akaandika mlango wa 6 mstari wa 13, inasema ya kwamba usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule adui.
Yangu roho yangu naiweka mikononi mwako, niokoe na yule adui, maana umewafundisha sala wanafunzi wako na mtumishi wako Mathayo akaandika mlango wa 6 mstari wa 13 inasema ya kwamba usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule adui.
Piga kelele, sema usitutie majaribuni.
Usitutie majaribuni,
Sema kwa sauti, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule adui.
usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule adui.
Tuokoe na mauti, tuokoe na kifo, tuokoe na upanga, tuokoe na Ebola, tuokoe na magonjwa, tuokoe na balaa, tuokoe na majanga, tuokoe na ajali, Tuokoe na kifo, tuokoe na nguvu ya kaburi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tuokoe na mauti, tuokoe na kifo, tuokoe na upanga, tuokoe na Ebola, tuokoe na magonjwa, tuokoe na balaa, tuokoe na majanga, tuokoe na Tuokoe na kifo, tuokoe na nguvu ya kaburi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema kwa sauti, roho yangu, roho yangu naiweka mikononi mwa Yesu, katika jina la Yesu.
Roho yangu, roho yangu naiweka mikononi mwa Yesu, katika jina la Yesu.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Mungu akulinde katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akuhifadhi katika jina la Yesu.
Amen.
Tutaomba kwa ajili ya shukrani, maana ndio tumetangaza. Haleluya.
Amen.
Na hii ni alama ya Mungu aliyoiweka katika Israeli tokea mwanzo, na akawaagiza wana wa Israeli wafanye maombi ya namna hiyo.
Ndio. Amen.
Na sisi imetupasa kukanyaga nyayo ya mitume na manabii, wala hakuna kurudi nyuma mpaka tutakapokamilisha Injili.
Amen. Ndio.
Ambia jirani yako usirudi nyuma, usirudi nyuma mpaka utakapokamilisha Injili.
Usirudi nyuma, usirudi nyuma mpaka utakapokamilisha Injili.
Mwambie haleluya. Mwambie usipoenda mimi naenda.
Haleluya. Usipoenda mimi naenda.
Haleluya.
Amen.
Mwambie usipoenda mimi naenda.
Usipoenda mimi naenda.
Waendea kondoo wa Israeli waliopotea. Hebu mtumishi wa Mungu tufungulie Nehemia 11:17.
Amen.
Soma chap chap maana dakika zimenikimbia. Nehemia 11:17.
Kitabu cha Nehemia mlango wa 11 mstari wa 17.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
na Matania mwana wa Mika, mwana wa Mika,
Na Matania mwana wa Mika. Mika alikuwa nabii, ana kijana wake mzaliwa wa kwanza anaitwa Matania. Huyu Matania alichukua ukuhani wa Mika. Ehe.
mwana wa Zikri, mwana wa Asafu, mkuu mwenye kuanzisha shukurani katika sala,
Ndio. Manake amesimamishwa kama mtumishi ili aanzishe maombi ya shukurani katika nini?
katika sala.
Katika sala. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Na huyu Matania aliamua kuvaa ile joho la unabii wa baba yake. Kwa akafanywa kuhani kwenye nyumba ya Mungu. Na wakati huo Israeli walikuwa wanapitia katika changamoto. Watu walikuwa wanatekwa wakati huo.
Amen.
Watu walikuwa wanachukuliwa wakati huo. Wengine walikuwa wanawekwa kwenye lango, alafu wanafungiwa, wanafunguliwa wanyama kuja kuwararua. Lakini kilichotokea baada ya yale maombi ya shukurani ya kijana wa Nabii Mika, kilichotokea ni nini? Nisaidie kusema amen.
Amen.
Alisimama shujaa mmoja katika kundi la watekaji, kachomoa upanga, alafu akawauliza wale wote waliokuwa wanafanya vitendo hivyo katika kundi lote, kasimama katikati yao. Sasa walipoingia ndani, waliingia bila silaha, yeye akaingia na silaha, akaapa, akaanza kuwatajia kuanzia mtu wa kwanza mpaka mtu wa mwisho aliyeuawa. Akamwambia, umebeba damu ya watu wangapi? Umebeba roho za watu wangapi? Umebeba roho za watu wangapi? Umeua watu wangapi? Kawaketisha chini. Kilichotokea, kawaketisha wapi?
Chini.
Chini. Mfalme hajui, na ni kamanda katika wale makamanda. Wana wa Mungu walikuwa tu kwenye sala pamoja na Matania na uzao wake wote. Amevaa ukuhani wa Mika nabii, ananena kwa lugha madhabahuni. Wako wanaomba mbele za Mungu, wanamshukuru Mungu hata katika mateso haya, hata katika shida hii, hata katika kifo hiki, hata katika mauti haya, hata kwa mikono ya hao watesi wetu, Mungu bado upo, waweza kutuokoa, waweza kutunyakua kutoka kwenye mikono ya mharibu. Saa hiyo mbingu ikashuka, akainuka huyo shujaa, kawaketisha chini kwenye chumba kimoja, kaanza kuingiza ile fumo ndani ya kila mmoja na kuchomoa. Anaingiza ndani ya mmoja na kuchomoa, anaingiza ndani ya mwingine na kuchomoa. Alipomaliza akachukua kitu mbiu, walikuwa na aina fulani ya tarumbeta. Sauti inatofautisha ya kuita watu wote na kuita mashujaa wa vita. Akatega ile zeze kwa sauti ya kuita mashujaa. Kafunga lile lango. Kwa hiyo mashujaa wanakuja, hawajui kule ndani kama wenzao wameisha. Akasimama mbele ya lango, akasema, humu ndani kuna mashujaa walioshindwa. Nataka kuwauliza ninyi mashujaa, mimi ni kamanda wenu, amri yangu mtatii au hamtii? Silaha ziko chumba kingine, watu wamekufa chumba kingine, yeye amesimama na silaha, anawauliza makomando. Makomando walioko humu ndani ni makomando walioshindwa. Je, ninyi mtashindwa? Wote wakasimama wakasema, tutashindwa. Nataka tupindue nchi hii. Maafa sitaki tena kuona, mauaji sitaki tena kuona. Geuka nyuma. Wakageuka nyuma. Teka ardhi.
Teka mishale, teka mbuzi, teka ng'ombe, teka wanawake, teka watoto, teka kila kitu kilichoko kwenye nchi hii. Na ile kamanda ndio akaenda mbele ya mfalme. Akamwambia, mfalme uishi milele, lakini uko chini ya miguu yangu. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Taifa likarejea kwenye mafanikio.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hebu Mungu amuinue Natalia asubuhi ya leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa ajili ya maisha yako na watoto wako, kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya watoto wa mama yako, kwa ajili ya watoto wa baba yako.
Amen. Amen.
Inalipiza kisasi. Nisaidie kusema amen, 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 amen.
Amen, amen,
Inua mkono wako wa kuume juu, inua mkono wako wa kuume juu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, inua shujaa katika nyumba ya Mungu, inua shujaa katika taifa letu, inua shujaa katikati ya watu hawa, wafanye mapinduzi, wafanye mageuzi, walete ukombozi, walete wokovu juu ya taifa la Tanzania, juu ya watu wa Tanzania, juu ya maeneo yao, juu ya watoto wao, juu ya wake zao, juu ya maisha yao, juu ya mioyo yao, juu ya roho zao, juu ya mali zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la nani?
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen.
Na mbingu haitatulia mpaka itakapotimia.
Amen.
Hebu twende spidi maana nina muda mfupi tu. Yeremia 17:26. Yeremia 17:26.
Kitabu cha Yeremia mlango wa 17 mstari wa 26, nitasoma kwa jina la Yesu.
17:26. Ndio.
Nao watatoka mji wa Yuda
na Yerusalemu tulionaye hapa Skanska watatoka hapa kwenye mji wa Dar
na mahali palipo pande zote za Yerusalemu
au pande zote za Jerusalem
na nchi ya Benjamin
hata nchi yote ya Tanzania pamoja na miji iliyo pembeni yake au nchi zilizo pembeni yake,
na mlima na upande wa Negebu,
hata Negebu, ule mlima ambao wana wa Israeli waliizuru kabla hawajaingia kuteka Kanaani,
wakileta sadaka za kuteketezwa,
maana walisimama pale wakaleta sadaka zao za kuteketezwa pamoja na dhabihu pamoja na sadaka za unga pamoja na ubani,
na dhabihu na sadaka za unga na ubani, wakileta pia sadaka za shukurani
na sadaka za shukurani. Mwambie jirani yako na sadaka za shukurani.
bani kwa Bwana.
Mwambie jirani yako na sadaka za shukurani. Wangapi wameandaa sadaka zao za shukurani leo? Inua mkono juu. Wangapi wamejiandaa kwa ajili ya kumshukuru Mungu miezi 6 imepita na kuambatanisha sadaka zao za shukurani kwa ajili ya miezi 6 iliyoko mbele? Inua mkono juu. Wewe ni mwana wa Jerusalem. Ndivyo walivyofanya waliotutangulia. Walipoingia Negebu, Mungu aliongea na Joshua. Maana pale Gilgali, Negebu ni mji mkuu wa Gilgali. Manake Gilgali ni eneo la kusubiria. Maana ukitaka kuvamia lazima kwanza shujaa usubiri. Utume wapelelezi wa kwenda kupeleleza mahali unapotaka kuvamia. Kwa hiyo walipokaa kwenye ule mji wa Negebu, wakasema tutakachokifanya tutoe sadaka zetu mbele za Mungu. Wakaleta sadaka zao za unga, wakaleta sadaka zao za shukrani, wakaleta sadaka zao za kuchoma, zile za kuteketezwa, wakaleta sadaka zao za amani, wakakusanyika mbele za Mungu, wakamtolea Mungu wao. Ndipo walipoinuka kuanza kukabili mateka au kuteka mateka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sadaka yako utateka mateka mwaka huu miezi 6 iliyobaki.
Amen.
Kwa sadaka yako ile kiwanja unaotafuta utapata kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sadaka yako yule mchumba ambaye humuoni leo utamuona kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sadaka yako yule mwanaume ambaye unamtaka akuoe na yeye hakutaki leo atageuzwa fahamu zake, atakutaka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hii sadaka ya leo na kwa moyo wako huo, ule mtaji uliohangaika kutafuta mwaka jana na miezi yote 6 iliyopita, leo milango itafunguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa ulivyokuja mbele za Mungu kwa uaminifu leo, ninakuambia huo ugonjwa ambao ulikuwa unakusumbua sumbua mpaka ulali usingizi, leo utatoweka kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Pale ambapo unataka ufike kwenye maisha yako na malengo yako uliosema nataka mwaka huu nifikie, ghafla utatembea unstoppable speed.
Ndio. Ndio. Amen.
Jerusalem,
Unstoppable speed.
Jerusalem.
Unstoppable speed.
Mwambie jirani yako unstoppable, unstoppable, unstoppable.
Unstoppable, unstoppable, unstoppable.
Unstoppable, unstoppable, unstoppable.
Hallelujah.
Amen.
Nakwambia kwa shukurani hii utajump from nowhere to nowhere.
Ndio. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Utajump from zero to hero.
Ndio.
Jirani yako, yes, yes, yes.
Yes, yes, yes.
Mwambie jirani yako, I have to jump, I have to jump, I have to jump. Hebu mgeuke, mpe high five, mwambie I have to jump. Mwambie nataka kuruka.
Nataka kuruka.
Kama ni hatua tatu inatakiwa nifikie malengo yangu, nafikia bila kukanyaga hatua ya kwanza wala ya pili wala ya tatu.
Ndio. Amen. Ndio.
Nakwambia mkono wa Mungu mwenye nguvu utakuvusha viunzi, utakuvusha majanga, utakuvusha ajali, itakutoa uliko, itakuvusha bahari.
Ndio. Amen. Ndio. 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 Ndio.
Kama amewavusha wana wa Israeli bahari, na wewe umeungana na huo upako wa Musa katika jina la nani?
Ndio. Amen. La Yesu.
Hebu simama mwambie mtu mmoja aliye karibu na wewe, vuka, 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 vuka Jordan.
Ndio. Vuka, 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 vuka Jordan, vuka Jordan, vuka Jordan.
Mwambie vuka Jordan. Mwambie kwa upako wa Elia vuka Jordan. Mwambie kwa upako wa Elia vuka Jordan.
Papa Elia, vuka
Mwambie vuka Jordan, vuka Jordan, vuka Jordan.
Elia, vuka
Mwambie vuka. Mwambie vuka.
Jordan, vuka Jordan, vuka Jordan.
Hata kama kuna mamba, hata kama kuna viboko, hata kama kuna mawimbi, hata kama kuna vizuizi, hata kama kuna vikwazo, ni saa ya kuvuka, ni saa ya kuvuka.
Vuka Jordan, vuka Jordan. Vuka Jordan, vuka Jordan. Vuka kwa jina la Yesu.
Miezi yote sita, mwezi wa sita, mwezi wa saba, sema navuka, sema navuka, sema navuka.
Vuka kwa jina la Yesu. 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 Vuka, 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 vuka.
Mwezi wa saba, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, 11, 12. Sema navuka, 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 navuka.
Vuka, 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 vuka.
Ruka kama anayevuka, ruka kama anayevuka, ruka kama anayevuka, ruka kama anayevuka, ruka kama anayevuka.
Vuka, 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 vuka virusi, navuka magonjwa, navuka Ebola, navuka maumivu, navuka mateso, navuka laana, navuka kifo, navuka kaburi, navuka, navuka, navuka kaburi, navuka magonjwa, navuka mateso, navuka laana, navuka, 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 navuka upanga, navuka upanga, navuka upanga, navuka upanga, navuka upanga, navuka kifo,
Vuka vihunzi, vuka magonjwa, vuka Ebola, vuka maumivu, vuka mateso, vuka laana, vuka kifo, vuka kaburi. Sema navuka kaburi, sema navuka kaburi, navuka magonjwa, navuka mateso, navuka laana. Vuka, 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 navuka, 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 navuka upanga. Sema navuka upanga, sema navuka upanga, sema navuka upanga, sema navuka upanga, sema navuka kifo, sema.